Kama haujaangalia part 1 ya hii filamu, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na part 2 ya hii filamu. Usisahau subscribe na comment hapo chini. Tana remind sana kwamba Sion amekujaje hapa na sasa Leon inabidi aondoke. Akamwita Leon akasema naomba tuongee kidogo. Akamwambia Leon kwamba kama unataka kuendelea kuishi hapa tafadhali hakuna shida, unaweza ukaendelea kuishi hapa. Lakini Leon akamwambia kwamba niishi hapa ili iweje, sababu sina cha kuendelea kufanya hapa. Nashukuru sana kwa kila kitu ulichonifanyia na utu wako ni bora sana na imara maisha yangu. Nakushukuru mno. Na Sion akamfuata Bwana Tan na kumwambia oya, wewe ni Kim Ten? Tan akawa surprised akasema unanifahamu kutokea wapi? Sion akasema yeah, nakufahamu na wewe unanifahamu. Na ndipo Bwana Tan akawa amekumbuka, akamwambia nimekumbuka, ndio wewe nilikuwa nakuonea sana shuleni enzi hizo. Lakini muda huo simu ya Sion ikapigwa na alikuwa ni dereva taxi huko nje. Akamwambia kwamba oya Leon, tuondoke, taxi inatusubiri. Na wawili hao wakaanza kuondoka wakimwacha Tan kwake. Na hapo taxi inawachukua moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Sion, maana Sion naye alikuwa yupo Marekani. Walivyokaa ndani wakaongea sana kuhusu mambo mengi. Lakini Sion akamuuliza Leon, vipi dada yako alishaolewa au bado? Leon akasema kwamba yani ndugu yangu acha, amechukua pesa, ametudanganya na ametoroka, ameniacha mimi nahangaika. Jamaa akasema anyway basi usijali, mimi nimebook tiketi ya ndege ya wewe kurudi Korea. Simu ya Yu ikawa imeita na alivyopokea alikuwa ni mama yake, na akata naongea naye mama yake akamwambia kwamba oya, uko wapi? Yu akasema niko na Tan. Tan ni kijana mzuri sana, na kumbuka Tan hapo ni mchumba wake, lakini anamwambia mama yake kijana mzuri sana na hakuna kitu kingine. Mama yake akacheka bwana, alafu akamwambia kwamba oya, mama yake mkwe, yani mama yake Tan maana amekuja na amekuinvite kwenda kwenye harusi wewe na yeye, sijui kama ulikuwa unalijua hilo. Lakini muda huo sasa Tan pamoja na mchumba wake Yu wakawa wametoka nje wanatembea, na wanavyotembea wakawa wameshangaa kumuona Sion pamoja na Lian wakiwa kwenye mgahawa. Yu akamuona Tan akiwaangalia kwa bidii sana, akauliza ulijua kama yuko hapa au ni coincidence tu? Tan akasema ni coincidence tu, hakuna kilichopangwa, twende zetu tukapate breakfast sehemu nyingine. Yu akasema haiwezekani, nitakula kwenye restaurant hii, siendi kokote. Sasa hapo Yu akatoka moja kwa moja na kwenda kwenye meza waliokaa Lian na rafiki yake, na hicho kitu kilimkera sana Lian. Lakini bwana Tan naye akawa amefika pale pale na kumwambia oya, tuondoke. Akamchukua Yu na kwenda naye nje, lakini Yu akamuuliza kwamba so unanifokea kwa sababu ya yule msichana mpuuzi kabisa yule Lian? Tan akamwambia wewe hebu acha ujinga, ninakujua kwa miaka 14, mwanzo ulikuwa unampenda kaka yangu na ulikuwa unamtaka baya mno kaka yangu, na uliniambia mimi sikufai. So sasa hivi ninakwambia kwamba you deserve someone better than, na kwa sababu unaondoka kesho, basi tutaonana mimi na wewe kesho. Kwa heri. Jamaa akasepa zake, na hapo ndipo Yu akarudi moja kwa moja mpaka kwenye hoteli yake aliko, akamkuta kaka yake Tan, Bwana Kim. Bwana Kim akamuuliza kwamba umekuja kwa ajili ya Tan? Lakini Yu akamuuliza kwamba kwani wewe hujaonana naye? Na Kim akamjibu ndio nimeonana naye, lakini I wish nisingeonana naye. Yu naye akauliza tena akamwambia umekuja kufanya nini huko? Lakini Kim akasema nimekuja kwenye mambo ya muhimu ya biashara. Yu akamtizi pale na kumwambia kwamba kwa nini usinichukue twende wote, kwa sababu na mimi nitakuwa bored, sina cha kufanya huku. Basi Kim akamchukua mpaka makaburini, na Yu akamuuliza ushakuleta mtu huku? Akamwambia hapana, wewe ndiwe mtu wa kwanza na kuleta huku. Na hapo tunajua kwamba Kim pamoja na Tang walikuwa ni mtu na kaka yake, lakini wana mama tofauti, na mama yake huyu mwamba alikuwa amefariki. Na walipokuwa kwenye kaburi pale, jamaa akaulizwa na Yu kwamba so maana yake unamchukia Tang kwa sababu wewe na Tang hamko mama mmoja. Baadaye jamaa anapiga simu na sekretari wake, ambaye kumbe huyu sekretari wake ndiye baba yake na Sion. Patamu hapo, yani Sion rafiki yake na Leon. Anamuuliza umeonana na mwanangu huko? Lakini anamwambia hapana, sijaonana na mwanao, nadhani ameonana na Tang. Lakini baadaye tunamuona bwana Tan anampigia simu Sion na kumwambia oya, naomba niongee na Leon. Mwamba anamwambia kwamba hayuko na mimi sasa hivi, mimi niko mbali, nikiwa karibu naye nitakwambia uongee naye. Jamaa akakata simu nini fresh. Lakini Leon alivyofika, jamaa akamwambia kwamba oya, Tan amepiga simu na anataka kuongea na wewe. Lakini Leon akamwambia hebu achana naye, sitaki kuongea naye, mimi naondoka kesho tu, kwa nini nianze kuongea naye sasa hivi? Na Tan alikuwa anasubiri kwa muda mrefu sana ili aweze kuongea na Lian, na kwa bahati mbaya Lian naye hakumpigia. Lakini Leon alichokifanya akaandika message kwenye karatasi na kwenda kukibandika kwenye ubao wa makaratasi kwamba kwa heri. Lakini pia siku inayofuata ndio siku Leon anaondoka, lakini Yu na yeye anaondoka. Tan kama amemsikiza mchumba wake airport ili aondoke. Oya, ghafla bwana Tan akawa amemuona Lian naye. Sasa kayuka akamkumbatia pale, kanamwambia vipi baby, unarudi lini na wewe Korea? Jamaa akamwambia sidhani kama nitarudi hapa karibuni. Ile jamaa anatupa macho anamuona Lian kwa mbali. Jamaa akamuita haraka Lian kwa sauti, kilichomfanya Yu aone wivu sana. Lian alimpotezea na akaanza kusepa, anaondoka baada ya kuona. Lakini Tan akamuaga Yu na kumwambia uwe na safari njema, alafu mwamba akaondoka akaenda kwa Lian pale pale, hadi demu wake anaona kila kinachoendelea. Akamwambia kwa nini hujanipigia simu? Akamwambia mimi naondoka naenda Korea sasa, kwa nini nikupigie simu wewe? Ongee nini? Tan akasema kwamba haya sawa, weka namba yako kwenye simu yangu. Lian akajibu akamwambia si nilishakushukuru kila kitu kwa ulichofanyia, unataka namba yangu ya nini tena? Tafadhali rudi kwa mchumba wako anakusubiri pale. Akamwaga Amesimama pale pale akaondoka, akampita na Yu. Yu ilimuuma sana. Alivyorudi Korea nyumbani kwao, Lian alishangaa nyumbani kwao na kukuta nyumba yao iko empty, hamna furniture, hamna chochote, na mama yake hayupo. Alichanganyikiwa mbaya, na akawa amefika jirani yao. Jirani yao akamwambia mama yako aliondoka, ameenda kuishi kwenye nyumba anayofanya kazi kama msichana wa kazi, kwa sababu mama yake alikuwa anafanya kazi za ndani. Sasa kwa matajiri wakawa wamempa sehemu ya kukaa, ikabidi tu auze hii nyumba ili kusaidia ile harusi ya dada yake, sababu madeni yalikuwa yamefanyaje, yamemshika, na bila kuuza nyumba asingeweza kulipa ile deni. Siku inayofuata tunaona bwana Tan hawezi focus, anamfikiria Lian mbaya. Siku inayofuata Lian akamfuata mama yake kwenye nyumba ya wake, na mama akamwambia kwamba nimeuza nyumba kwa sababu nilipe deni la hela niliyoazima kwa ajili ya harusi. Na hapo Lian anapata hasira sana, na akaamua kuongea ukweli, kumwambia mama yake kwamba dada yangu amedanganya, amenipokonya pesa, ametoroka, na mimi nilikuwa sina hata sehemu ya kuishi. Mamake Lian akaenda kwa bosi wake akamwambia, mama, tafadhali na kuomba unisaidie, nina binti yangu hapa amerudi, naomba turuhusu naye aishi hapa. Na bosi wake akamkubalia, akamwambia hamna shida, mwache aishi. Baadaye mama yake na Lian akawa anaongea na bosi wake ambaye wakawa wanazungumza mambo ya mgonjwa. Baadaye Lian naye akawa ametumwa kupeleka dawa kwa bosi baba, baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba hapo ndio akagundua kwamba huyu ni mtoto wa yule mama mfanyakazi wao pale. Lakini pia kaka yake na Tang naye alikuwa nyumbani, na hapo tunagundua kwamba hii ni nyumba ya Tang ambapo mama yake binti alikuwa anafanya kazi. Siku inayofuata kama kawaida, Lian akaamua kurudi kwenye kazi aliyokuwa anafanya zamani, na hapo anajaribu kuadjust rutini zake tena, na kama kawaida yake kufanya kazi zake tatu kwa siku, unajua tena. Miaka mitatu ikawa imepita na bwana Tan ameamua kurudi Korea kwao, na alipofika nyumbani alikuwa amewasurprise, na mama yake alivyomuona alifurahi sana, batia akamchumuchumu mwanae na kumwambia kwa nini umerudi bila kuniambia na umekaa muda wote huo wewe jana wewe. Baba yake akawa anaongea naye pale, anamwambia vipi masomo? Akamwambia mimi sijasoma sana kusema ukweli baba, nimepoteza tu muda kule. Baadaye bwana Tan akaenda chumbani kwake, mama yake akikiza mama anazuka na mwanae baya, lakini mama akamuuliza vipi kuhusu mchumba wako? Akampotezea potezea lile swali na nini, na kumwambia mama, mambo yamebadilika sana mama, wewe naomba uniache mimi nipumzike kwanza. Akati ana unpack mabegi yake akakuta ile zawadi aliyopewa na Lian, na kwa sababu aliambiwa kwamba inaita ndoto nzuri, akaenda akaining'iza tena kwenye dirisha la chumba kwake. Lakini tunamuona Lian akiwa amekaa bustanini na yeye, na hapo ana picha ya tiketi ya ndege na akaposti kwenye peji yake ya Instagram na akaandika kwamba kila kitu kilichotokea kilionekana kama ndoto. Siku inayofuata asubuhi, bwana Tan akawa ameamka na kwenda kule kwenye bustani, akaangalia akaona mbona kuna viatu hizi raba pamoja na soksi ambazo zinaonekana ni za mtu mzima na ni vya mwanamke, na humu ndani hatujawahi kuwa na msichana. Jamaa akaanza kuta huyu atakuwa ni nani? Baadaye mchana akata anakula, alishangaa kuona msichana amepita hapa ambaye alionekana kufanana kabisa na Lian. Lakini hapo naye Lian alikuwa ameshaambiwa kwamba mtoto wa pili wa familia amerudi na yeye, na alikuwa anatamani sana awe mbali na huyo, wasije kawa wanaonana kila wakati, sababu si unajua tena matoto ya bosi linaweza likawa na dharau. Ndio lengo lake yeye la picha huyo bwana, na hakutaka kabisa kumkorofisha mama mwenye nyumba, sababu ukishagombana mtoto wa mwenye nyumba, maana mama mwenye nyumba naye. Asubuhi bwana Tan akawa ameona post ya Lian aloipost Facebook, sijui Instagram, sijui Facebook. Jamaa akajibu na kusema kwamba haikuwa ndoto, kama unataka mimi ni prove kwamba sio ndoto basi niulize. Lian akajibu kwamba achana na peji yangu wewe. Lian akatuma message nyingine na kwamba be honest, unataka kuniona mimi au hautaki? Na hapo hapo sasa tunaona bwana Tan anafungua mlango ili atoke nje, na upande wa pili Lian na yeye anafungua mlango ili aingie ndani. Lakini kumbe wamemisiana bwana. Mmoja alikuwa anatoka kwenye nyumba nyingine na mwingine alikuwa anaingia kwenye nyumba nyingine. Patamu hapo noma. Baadaye bwana Tang akiwa nje kwenye bustani alishangaa kumuona yule mama mfanyakazi wao amevaa t-shirt inayofanana kabisa na ile t-shirt aliyomnunulia Lian, zile ambako wako sale sale na Lian. Na hapo jamaa akaanza kusema hapa kuna kitu hapa, mbona sielewi, au huyu ndo mama yake na yule binti. Lakini akati anaendelea kushangaa akamuona binti mwingine kwa upande wa mgongoni, akasema mama, hii nyumba ina nini? Ina mapepo nini? Mbona sielewi? Kuna mwanamke namuonaona lakini sionani naye live. Mama yake akacheka akasema, hey, wewe unaongea nini? Mbona nitisha mwanangu? Huyo ni mtoto tu wa mama mfanyakazi hapa nyumbani, anaishi hapa kwa muda kidogo, anaitwa Leon. Bwana Tan aliposikia neno Leon alichanganyikiwa akasema, ni Leon yeye au ni Leon? Mbona hivi vitu vinanipa mashaka zaidi. Akaingia chumbani kwake na kuanza kuongea na Lian na kumwambia uko wapi sasa hivi? Lian akasema kwamba niko jikoni na kunywa zangu maji. Oya, Tan akakimbia chap mpaka jikoni akajificha, akamuona Lian akiwa ameshika simu huku ananywa maji. Oya, jamaa alifurahi no, yani alifurahi baya kumuona tena Lian. Lakini upande wa pili tunamuona Kim naye amemnunulia girlfriend wake zawadi, yani Kim kaka yake na Bwana Tang, na hiyo zawadi ilikuwa ni chain. Akata anamvalisha akamwambia make a wish, binti akamwambia na wish tupate nyumba nzuri, watoto na afya njema. Penzi noma yani. Nyumbani sasa Bwana Tang akiwa na mama yake wanapata msosi, na mama yake Leon akawa amekuja kuwasevu pale. Tang akamuuliza mama yake, mama, huyu binti amekuwa akifanya kazi hapo kwa muda gani? Mama yake akamwambia miaka 3, lakini binti yake amekuja juzi tu hapa, amekuja na sisi hapa juzi, sio muda. Mama yake Akamwambia ngoja nimuite huyo binti. Sasa Lian alivyoona mama yake anamuita akakimbia kwa sababu hakutaka kuonana naye. Na mama yake Tan akamtuma Lian kwenda store kwenda kuchukua wine. Kwa sababu mwanga huwa wa kutosha, akawa amewasha simu yake kwenda huko ili akachukue. Lakini alipofika katikati ya bustani taa zikawaka, bustani yote kang'ara ng'ara, akashangaa yani. Lakini kwa mbali bwana Tan alikuwepo anaangalia kila siku iliyofuata kama kawaida, Lian akawa ameenda zake shuleni na mwalimu akawa anaongelea kuhusu Hollywood. Na alivyoongelea kuhusu Hollywood, kumbukumbu za Hollywood, kumbuka bwana Tan alipeleka mpaka kwenye kile maneno ya Hollywood. Na baada ya shule akata naenda nyumbani, akashangaa kuona grupu la watu wamezunguka sehemu, na yeye alivyofika pale alishangaa kumuona Tan akimsubiri yeye. Na hapo Lian akashangaa sana kuona Tan akiwa amekuja pale. Bwana Tan akamchokoza pale, akamwambia naona umefurahi sana kuniona. Lakini Lian akasema ah, wapi, sijafurahia chochote. Umekuja kufanya nini Korea na lini umerudi na umenipataje mimi, umenitafutaje mpaka ukajua ninasoma wapi? Lian akajibu, Tan akajibu kwamba nimekuja kumtafuta mwanamke ninayejua na ninayempenda. Lian akasema umekuja kufanya nini sasa? Akamwambia nimekuja kuchukua namba yako, hicho ndo ninachohitaji zaidi kwako. Wasichana wengine pale walishangaa sana bwana kuona yale yalikuwa yanaendelea pale, walimuonea wivu mwenzao vibaya, lakini yeye akamwambia hebu achana na mimi kwanza, wewe si umechumbia wewe, una mchumba wewe. Akageuka na kusepa kumwacha mshikaji. Baadaye akaenda kazini kwake kama kawaida, anatoka shuleni anapiza kazini. Rafiki yake akampiga simu akamwambia wewe, hivi ni picha gani hiyo ulioposti mtandaoni? Akasema picha gani hiyo? Akawa amepagawa pale. Na alivyoingia Instagram alishangaa kuona picha ya mwamba ikiwa imepostiwa kwenye ukurasa wake. Unakumbuka aliazimaga simu ya jamaa akaingia Facebook, na ndio maana jamaa ya chance hiyo hiyo post picha yake kwa Facebook ya mrembo wewe. Na akagundua kwamba picha ilipigwa pale ofisini kwake anafanya kazi, na akaanza kumtafuta Tang. Akamkuta Tang akiwa amekaa na Bilia. Anambia unafanya nini hapa kazini kwangu, na tafadhali acha kuniharibia maisha yangu, Kwa nini unaposti vitu vyako kwenye peji yangu? Na Tan akamwambia kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kula, sijaja hapa kwa ajili yako. Lakini Tan pia akasema kwamba naomba nikuombe kitu, naomba namba ya Seun ya Lian. Akachukua simu yake na kumwandikia namba ya Seun. Mwamba Tan alikuwa ni muhuni sana, akachukua simu na pale pale mbele ya Lian akamwambia Sion kwamba oya, tafadhali naomba namba ya Leon dakika hii, nataka ni sababu yeye alininyima namba yake. Alikasirika sana pale Lian akampokonya simu na kumkatia simu Sion. Tan akasema kwamba oya, please, sito give up on you, I will always follow you hadi pale utakaponibalia. Mimi ninapenda na sitoacha kabisa kufuatilia until you love back. Hapo hapo bwana Tan akawa ameona kuna upenyo pale, akampokonya simu Leon na pia kwenda kuchukua namba ya Leon na save mwenyewe, na Tang akamwacha Leon pale akiwa ameshangaa sana. Na alipofika nyumbani akamkuta baba yake anaongea na sekretari wake, na hapo akaamua kuwaacha ili awape privacy. Na hapo sekretari wa baba yake akakabidhi picha kwa baba yake, na picha zingine zikawa zinaonesha Tan akiwa na mchumba wake, na zingine zilionyesha picha za Kim kaka yake na Tan na girlfriend wake na yeye. Siku moja Tan akiwa anatembea zake mtaani, ghafla akakutana na rafiki yake wa zamani. Jamaa akamwambia, "Hey Tan, umerudi lini tena mwanangu? Ah, mwanangu umependeza mbaya mwanangu. Una misuli siku hizi nini na umekuwa handsome kuliko zamani mshikaji wangu." Akamwambia basi tutaonana mwanangu, lakini nimechelewa shuleni sasa hivi, tutaongea. Na hapo sasa tunaona Tan alikuwa amesimama mlangoni kwenye nyumba yao. Ghafla bwana Leon akawa ametoka ndani na kumkuta Tan akiwa amesimama pale mlangoni anajificha. Akamwambia umefuata nini hapa? Mbona unifuatilia sana we kaka? Hapa umefuata nini? Naomba usiwe na kwenye hii nyumba, especially muda huu hasa. Tan akamwambia vipi kwani? Kwani mimi sio handsome? Leon akamshika mkono na kuanza kumwambia tuondoke, tuondoke. Akamwambia asante kwa kunishika mkono. Leon akamwachia na Tan akamwambia tena kwa nini umeuachia mkono wangu? Endelea kuushika tafadhali. Lakini Leon akauliza kwamba vipi, nyumba yenu karibu hapa? Bwana Tan akasema yes, nyumba yetu iko karibu kabisa na nyumbani kwenu. Tan akamwambia kwamba lini utanikaribisha nyumbani kwenu nije nile na wewe chakula cha mchana au cha jioni? Lakini Lian akasema mimi nachelewa shuleni, bye, kwa heri, ondoka. Lakini upande wa pili shuleni kwa kina Yu, rafiki yake na Yu akamsogelea na kumwambia kwamba oya, hivi unajua kwamba mume wako mtarajiwa, yani mchumba wako amesharudi kutoka Marekani, unalifahamu hilo? Yu akasema nini? Kwani linakuhusu nini wewe? Lakini Yu kichwani mwake alikuwa hajajua kabisa kwamba bwana Tan amerudi kutoka Marekani. Akampigia simu, lakini simu ya mshikaji ilikuwa haipatikani. Akasema ngoja niende kwenye loka yake, na kufika kwenye loka ya mshikaji akashangaa kumuona mwamba akiwa ameegamia loka, ambaye alikuwa ni kaka yake na mshikaji mwingine. Na huyu jamaa naye akamuuliza, oya, Tan amerudi Korea nini? Yu alikuwa amekasirika sana kwa sababu Tan hakumwambia kwamba arudi. Sasa usisikie hizo story kwa watu, ikawa inamuuma mno, inamuuma baya. Mbele ya huyu jamaa Tang akawa amempigia Yu, akamwambia nimeona miss call yako, najua ulikuwa unataka kujua kama nimerudi kutoka Marekani, ndio nimerudi. Alafu mwamba akakata simu. Oya, Yu akaona aibu sana mbele ya yule jamaa yani watu wote wanajua kwamba mpenzi wake amekuja, lakini yeye hajui. Akajifanya anaendelea kuongea naye bwana na kusema bye baby, tutaonana baadaye. Kumbe simu ishakatwa tamu. Lakini huku nyumbani sasa tunamuona mama yake na Leon akiwa anampelekea chai baba yake na Tan, na mzee anamwambia hongera sana kwa kazi unayofanya, you are a very hard working woman. Huyu mzee akasema kampuni yetu inamiliki shule kadhaa pamoja na ile Jiak High School. Kwa sababu ya msaada wako unaofanya hapa nyumbani kwetu, nitahakikisha mtoto wako na yeye anahamia kwenye hiyo shule na kila kitu mimi nitalipa. Na mama yake Leon alifurahi sana, akaenda kumwambia Leon habari njema aliyoipata. Akamwambia mwanangu, umepata bahati, utakwenda kusoma shule bora na shule ya kitajiri. Lakini Leon hakufurahia kabisa. Kilichokuwa Kinamuumiza moyoni ni gharama ya ile shule. Akasema hizo gharama za hiyo shule mama, haiwezekani, mimi siwezi kusoma hiyo shule, tutapata wapi pesa? Hela hatuna mama, na hatuna kitu chochote. Mama yake akamwambia, mwanangu usijali, nitafanya lolote liniwezalo support. Leon akasema hata kama tunalipiwa ada na vitu vingine mama, lakini bado chakula na nini ni gharama pale shuleni. Akamkuja mfanyakazi mwingine pale ambaye akamwambia kwamba bosi anataka kuone Leon. Yule mzee akamwambia, mama yako amekwambia kuhusu zawadi niliyokupa. Leon akasema ameniambia, lakini baba mimi sistahili kupewa zawadi hiyo. Lakini yule mzee akamwambia, mimi ndiye ninayeamua ni nani anastahili na nani hastahili. Wewe unastahili sana kwa sababu una akili na unasoma kwa juhudi sana, bidii kubwa. Ninataka uzikimbize ndoto zako. Na hii shule huwa wanatoa zawadi kwa wanafunzi wachache sana ambao wana vipaji, na baada ya hapo unapewa scholarship ya kwenda kusoma nje ya Korea. Na hapo sasa Leon akawa amekubali baada ya mzee kumwashia kwamba kila kitu paid. Na Leon akatoka moja kwa moja kwenda kutafuta nguo, yani uniform ya shule mpya. Alishangaa sana kuona uniform za ile shule ni expensive baya. Basi akawa anatoka anaondoka baada ya kuona gharama. Alishangaa kuona na Yu akiwa na yule jamaa na wao pia wamekuja kununua uniform. Leon alishangaa sana kumuona Yu na yeye. Akasema I say huyu mbuzi kila sehemu nakoenda yupo. Yu alivyomuona Leon akasema, ehe, nimekuona wewe. Kwa nini unani avoid sana? Leon akasema kwamba ni kuavoid ili iweje? Kwanza wewe ni nani? Who are you by the way? Yu akamwambia kwamba umesikia kwamba Leon amerudi Korea eh? Lakini Leon hakumjibu Yu, kitu kilichomfanya Yu amaindi zaidi. Unadharau wewe mpuzi eh? Akamwambia sasa nakwambia kuwa mbali na yeye, sitaki kuona ukiwa karibu na mpenzi wangu, chumba wangu kwanza, to be specific, nimechumbiwa mimi baby eh? Leon naye alikuwa mkorofi mkorofi unajua eh? Akaenda akachomoa beji kwenye uniform ya Yu. Yu akakasirika sana, akamwambia vipi wewe umechanganyikiwa eh? Lakini Leon akamwambia kwamba ha, wewe ndio umechanganyikiwa, umesahau ulionifanyia Marekani eh? Akamwambia ninachukua hii beji kutoka kwako na sichukui kingine, labda hapo ndio nitakusamehe kwa sababu mambo ulionifanyia wewe yalikuwa ya kipuuzi sana. Na akata anaondoka akakutana na Shui, yule jamaa alikuwa anaendesha pikipiki. Leon akamwambia ha, na wewe unataka umsaidie yule, lakini Shui akasema siwezi kuingilia mambo yenu. Akampisha akamwacha aende. Yu akawa amemind sana Shui, akamwambia sasa wewe mwamba kabisa umemwacha aende. Basi jamaa akaingia kwenye pikipiki yake na kumfuata Leon, akaenda akamblock Leon na kumwambia kwamba oya, hivi kuna connection gani kati ya wewe na Tan na umemjuaje huyu Yu? Akamwambia sina connection na hao wote. Lakini pia Shui akamuuliza kwamba ni nini kilitokea Marekani, lakini Leon akamwambia wewe mtu mzima unataka kufuatilia mambo ya watu yani is none of your business. Lakini Shui akasema kwamba nahisi kama nimekuona sehemu wewe, sura yako sio ngeni. Leon kwa dharau akamwambia kwamba ni wapi na lini hiyo? Bwana Shui akaona aibu pale, akasema anyway sawa, asante kwa kukutana na wewe. Akawasha pikipiki yake akamwambia tutaonana tena. Lakini siku inayofuata tunaona kwamba rafiki yake Leon bwana Sion naye amerudi Korea bwana, wanakutana marafiki yao wapiga story. Na hapo Leon akamwambia ninakuja kusoma shuleni kwenu, bosi wake mama yangu ameni offer scholarship kwenye shule yenu. Sion akasema ah, wow, nimefurahi sana rafiki yangu, najua ukifika pale utashine ile mbaya. Sasa Leon alivyorudi nyumbani jioni alishangaa kuona taa zote zimewashwa leo tena. Akifika tu kwenye bustani akata anashangaa simu yake kaita, akapokea na akaanza kuongea na bwana Tan, akamwambia angalia kwenye balcony, kwenye lile dirisha pale linalowaka taa ile. Anaangalia, alishangaa kuona kile kidude alichompa Tan kikiwa kimening'inizwa dirishani, na hapo akaambiwa geuka nyuma yako. Leon alivyogeuka alishangaa kumuona Tan akiwa amesimama pale, akamfuata na Leon akauliza umekuja kufanya nini hapa? Lakini Tan akamwambia fikiria kidogo kwa dakika moja, alafu utajua nimekuja kufanya nini. Leon kwa aibu akasema acha masiara, wewe ndiye mtoto wa pili wa bosi wa mama yangu. Tan akasema ndio, ndo mimi, asante kwa figure it out. Leon akiwa amechanganyikiwa akamwambia kwamba unajua kwamba mimi naishi kwenye servant quarter, yani kwenye nyumba za wafanyakazi. Tan akasema kwamba ndio, ninajua siku zote. Leon alikuwa very emotional, machozi akaanza kumchomoka pale, akageuka na kumwacha mshikaji pale. Akati anaondoka sasa, bwana Tan akaita tena akamwambia kwamba unajua kwamba nimekumisi sana. Leon akampotezea bwana, akakimbia na kwenda nyumbani kwao na kufunga mlango. Tanga akaingia chumbani kwake na kuendelea kuwa na mawazo mazito yake. Mama yake akaingia pale na kabidhi uniform na kumwambia tafadhali, ninaomba ukiwa shuleni uwe bora kuliko mtoto wa huyu mama mfanyakazi wetu hapa, nisije nikasikia mtoto wa beki tatu amekushinda wewe. Tanga akauliza kwa mshangao, ha, huyu msichana naye anakuja shuleni kwetu? Siku inayofuata Leon akawa amefika shuleni na yeye, lakini alikuwa havai uniform sababu hakununua, zilikuwa gharama kweli, na alijiona kabisa kwamba hapa mimi sifiti hata kidogo, kwa sababu alikuwa yeye amevaa nguo zake za nyumbani za kawaida lakini wenzake walikuwa wamevaa uniform, wamependeza vibaya na wana vitu vya gharama ile mbaya. Kila mwanafunzi alikuwa na vitu vya gharama. Wanafunzi wengine wote walimuona wakaanza kumshangaa na kusema kwa nini huyu hajavaa uniform? Yu na yeye akamuona akamfuata, akamwambia kwamba umekuja kufanya nini shuleni kwetu? Wazazi wako wanafanya kazi gani kuweza kuafford ada ya shule yetu? Akati Lian amesimama pale wanafunzi wengine wakawa wamekuja kumsalimia, lakini wanafunzi wengine wakawa wanakimbia wanaenda nje. Kila mtu akawa anajiuliza kwamba huko nje kuna nini, mbona kila mtu anakimbilia huko nje? Alikuwa ni Shui, na Shui alikuwa ni mkorofi sana pale shule kwa sababu amemuona Tan na Na wanafunzi wengine wakawa wamekimbia pale kuwazunguka kwa sababu walijua kabisa Shu hana jambo dogo. Jamaa akasema kwamba nimekumisi sana rafiki yangu, na Shui akasema kwamba niko hapa lakini sio kwa lengo la kumuumiza mtu yoyote. Bwana we. Lian akiwa yupo kwenye dimbwi la mawazo na simu yake, unajua simu tena, ana chat. Ghafla akajikuta ameingia katikati ya lile duara bwana. Ile kushtuka akakuta yuko katikati ya duara, na upande wa pili yuko Shui na upande wa pili yuko Tan. Kama kawaida Shui akaanza kusema kwamba uko surprised eh? Na kwa nini wewe mpuuzi hujavaa uniform? Kabla mambo hayajachanganya pa, Sion akatokea rafiki yake na Leon, akamchukua Leon na kuondoka naye. Wakati wamekaa wanaongea, akamwambia be careful na wanafunzi wa hapa, kuwa makini sana kwa sababu watu hapa shuleni ni wakorofi mno na wamejitegesha vibaya mno. Lakini Lian akiwapo pale shuleni, wanafunzi bao walikuwa wanamstopisha na kumuuliza kwamba oya, wewe ni tajiri au sio tajiri? Naomba utuambie. Lakini kabla hajawa chochote, Tan akasogea pale na kuwaambia kwa confidence kwamba huyu ni tajiri sana, mimi namjua, sema tu hataki kushow. Leon alipagawa sana na hii shule. Shule ilikuwa inamzidia sababu mambo ni mengi hapa shuleni na muda ni chache baya. Akiwa anatembea akiwa na mawazo yake, Shui akatokea akamtegesha mguu ili aanguke, alafu akada. Leon akasema hivi, wewe mpuzi umeniangusha hapa. Shui akamwambia kwamba samahani, nimefanya kwa bahati mbaya. Lakini Leon akasema acha ujinga wewe, makusudi kabisa hapa. Akasema nimefanya hivyo ili udake mkono wangu, nilitaka unishike mkono. Shui akauliza pale kwamba wewe una connection gani na Tan? Naomba unijibu hapa sasa hivi. Leon akawa amekasirika kweli na akawa hana jibu la kumpa yule jamaa. Muda huo huo, kwa bahati nzuri, Tan akawa ametokea, akamshika mkono na akamwambia Shui kwamba oya, is none of your business, na tafadhali naomba uwe mbali kabisa na huyu msichana, hakuhusu. Leon mambo yakawa yamemzidia, akaondoka na kuacha wale wawili pale. Lakini Shui akawa anataka kuondoka kumfuata nani? Leon. Bwana Tan akamuuliza Leon kwamba kwa nini unani avoid sana? Lakini Leon akasema oh, nimechoshwa na haya mambo, tafadhali naomba uniache. Leon alivyorudi nyumbani jioni akutana na mama yake. Mama akawa anamwambia akiwa yuko very excited, vipi shuleni kulikuwaje leo? Leon akamwambia mama, hebu niache, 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 nataka kupumzika. Lakini pia mama, naomba tuame kwenye hii nyumba, nataka tuame tuwe na nyumba yetu angalau na mimi niwe na amani, maana hapa hata sina amani, naishi kama mtumwa. Mama yake akamwambia kwa huzuni, mwanangu usijali, nitasevu ili tuweze kupanga, naomba unisamee sana mwanangu. Leon naye akiwa nyumbani kwao sasa kwenye chumba cha store akasikia mlango unafunguliwa bwana, akajificha na kumbe alikuwa ni Leon. Leon akawa ameamua kwenda kule ili akatulize akili yake kwa sababu amechoka na ana stress za kutosha. Akawasha zake mziki pale na kuanza kuusikiliza. Akati wamekaa pale sasa, mmoja amekaa upande wa pili wa ukuta na mwingine amekaa upande wa pili. Tan akawa amemtumia message Leon na kumwambia kwamba Leon, naweza nikakuona? Leon akajibu kwa kusema kwamba kwani uko wapi? Jamaa hakujibu message, akajionyesha pale, mimi hapa. Leon alishtuka vibaya kwa sababu hakutegemea kama kuna mtu pale, alihisi yuko peke yake. Leon akasema umenishtua sana bwana, ndo nini hivyo sasa? Tan akasema kwamba usijali, ukiwa shuleni nakwambia tafadhali waambie najifanye kwamba wewe ni tajiri, mimi nitaprotect kwa nguvu zangu zote, watu wasikuchukulie poa poa. Siku inayofuata bwana, Lian kama kawaida ameenda kwenye kazi. Kuna mtu pale akawa anataka oda, akawa ameenda kumpatia, lakini kumbe Shui alikuwepo kwa mbali anaona, akawa amegundua kwamba hichi kipuzi sio kitajiri, kinafanya kazi za mgawani. Na hapo jamaa akawa ametokea na kuanza kummock pale, yani kumdharau na kumcheka. Upande wa pili tunaona baba yake na Ton akiwa anaendesha kikao cha wafanyakazi wake wote, akiwepo Kim kaka yake Tan pamoja na Tang na yeye. Na hapo akasema kwamba mtoto wangu Tan amerudi kutoka Marekani na yeye pia atakuwa sawa kabisa na atapewa heshima kama anayopewa kaka yake Kim. Yani nafasi ya Kim na nafasi ya Tan ni sawa sasa hivi kwenye kampuni. Bwana Kim alikasirika sana kwa sababu alikuwa hataki kabisa huyu dogo awe involved na mambo ya kampuni. Baada ya kikao na watu wote kuondoka, Tan akamwambia kaka yake kwamba bro, mimi sijaja hapa kwa kupenda ila baba amenilazimisha. Sasa usije ukanichukulia vibaya bro. Lakini Kim akageuka na kuondoka bila kujibu chochote. Sasa Leon akawa ametoka kwenye shift yake ya jioni, amechoka sana, akawa amekaa kwenye kiti akisubiri vitu pale, akajikuta amelala bwana. Lakini Shui alikuwa amemuona jamaa, akachukua noodles na kwenda kukaa pale, akawa anakula kwenye meza ile ile ambayo Leon amelala. Wakati jamaa amekaa pale, simu yake ikaita, kumbe Tan amempigia. Na jamaa akamwambia oya, vipi, kwa nini unakaa karibu na Leon? Shui akamwambia jueje kwamba nimekaa karibu na yeye? Akamwambia hebu angalia pembeni yako. Akamuona Tan akiwa amesimama bwana. Na muda huo sasa Leon akawa ameshtuka bwana, akashtuka sana yani kuangalia kwamba huyu jamaa amekaa mbele yangu. Akamwambia wewe unafanya nini hapa? Na wewe Tang umekuja kufanya nini? Hebu naomba nyie wote mniache tafadhali, mwache maisha yangu. Tang akawa amekasirishwa sana na yale maneno, akakata simu na kuamua kusema. Leon akawa amechanganyikiwa bwana, akamwacha Shui naye akasepa bwana. Baadaye Tan akamfuata Leon na kumwambia kwa nini ulikaa na Shui pale? Akamwambia hapana, mimi sikuwa nakaa naye, nilikuwa nimechoka sana nikajikuta nimelala pale, naamka namuona mtu amekiwa usoni kwangu. Tan akamuuliza Leon kwamba sasa manake wewe unalalala ovyo kila sehemu kama hivyo, hebu punguza hayo bwana, usije ukabakwa. Lakini Leon akaona yuko very annoyed, akamwambia hebu niache bwana, niache niache. Akaondoka na kwenda chumbani kwake kujifungia, akamsalimia mama yake pale nini na kuamua kupumzika. Lakini akashangaa kuona uniform mpya zikiwa zimening'inizwa na mama yake. Akamwambia mama, hizi Zimetoka wapi? Mamake akamwambia, nimekununulia hizi mwanangu, nataka ufanane na wenzio. Akamwambia, mama, umeafodi vipi hizi nguo? Maana ni ghali sana. Mamake akamwambia, usijali mwanangu, nimeshazilipia zote. Ilipofika asubuhi sasa mapema sana, Tan akawa ametoka saa 11 amevaa uniform na baridi mbaya, yuko nje ya geti anasubiri. Na hapo Lian akatoka. Lian alikuwa anawahi sana asubuhi ili asionane na Tan akati anaenda shuleni. Lian akamuuliza Tan, kwa nini umeamka mapema hivi? Tan akajibu kwamba nilikuwa sina uhakika unaamka saa ngapi kuwahi kwenda shule, sababu nimeona huwa unawahi sana, sasa na mimi ikabidi nitoke mapema ili nionane na wewe. Kalivyoanza kuondoka, Tan akakavuta mkono na kuikaingiza kwenye taxi, akamwambia hebu twende huko bwana, taxi ipo hapa, unaendaje kwa mguu? Je, tuna penzi hapa au hatuna? Naomba uniambie kwenye comment hapa, na usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Jamani, ukilike video zetu na ukicomment na ukisubscribe unatusaidia sisi kuendelea kufanya kazi kwa nguvu zaidi. Ninawapenda sana sana matajiri zangu.